Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wanalunyasi hawa kutokea nchini Tanzania dhidi ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo tunaona mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo mchezo huu unachezwa katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo tunaona Simba wanaanza kutupa karata yao ya kwanza katika raundi ya kwanza michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi yote ndani ya kikosi cha Simba Sports Club yako sawa, yapo kamili. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club kupitia kocha wao ameweza kuwaondoa hofu mashabiki na kusema kwamba kwenye mechi basi Simba watakwenda kufanya wonders katika nchi ya Zambia. Kumbukwe Simba Sports Club sambamba na Powerdynamos wamekutana mara mbili katika michezo ambayo Simba waliandaa kilele cha siku ya Simba Day, na katika mara hizi zote mbili, mechi ya kwanza Simba alishinda 3-0, na katika kilele cha Simba Day ya mwaka huu Simba Sports Club walimpasua Powerdynamos kwa bao 2-0, mabao ya Fabrice Luamba Ngoma na Willy Essomba Onana. Kwa hiyo tunaona Simba anakwenda kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Powerdynamos, huku historia ikionyesha kwamba Powerdynamos amepasuka katika mechi zote ambazo amekutana na wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Simba unayefuatilia Simba ukiwa maeneo gani, na je, unaamini Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, basi Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu watakwenda kuwakosa nyota wake sita ambao ni muhimu na tegemeo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba itakwenda kumkosa kwa sababu za kiufundi ni golikipa Feruzi Teru, ambapo golikipa huyu tunaona hajaweza kusafiri na timu na ameweza kuachwa nchini Tanzania. Lakini Jimson Mwanuke naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu za kiufundi, bila kumsahau Mohamed Musa mshambuliaji naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi, na Nasoro Kapama naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi. Lakini Kramoaubin, mchezaji huyu ambaye ameonekana kuwa bora katika mechi za kirafiki ambazo Simba wameweza kucheza wakijiandaa na mchezo huu dhidi ya Powerdynamos, basi mchezaji huyu atakwenda kukosekana kwa sababu ya kutonesha goti lake. Kwa hiyo tunaona Aubin Kramo ni majeruhi na hajaweza kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Aubin Kramo ni mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana, na bila kumsahau Aishi Manula, golikipa huyu naye pia tunaona anauguza majeraha yake. Kwa hiyo Aishi Manula naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba Mtanzania, unaamini Simba watashinda mechi, basi hebu comment neno lolote hapo kuitakia Simba ushindi, kwa sababu kufanya vizuri kwa timu zinazotuwakilisha kutokea nchini Tanzania basi ndipo kufanya vizuri kwa Tanzania katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha.
Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.